UBU, usalama barabarani na uraia.
UBU, kipindi cha usalama barabarani na uraia. UBU kinaelimisha juu ya matumizi sahihi ya alama pamoja na sheria za barabarani. UBU, usalama barabarani na uraia.
Habari za wakati huu mtazamaji wa TBC1, karibu katika kipindi cha usalama barabarani na uraia, ambapo lengo kuu ni kuelimisha matumizi sahihi ya sheria na alama za barabarani, na lengo kubwa ni kuepuka ajali za barabarani ambazo nyingi husababishwa kwa kutokuzingatia sheria na alama za barabarani. Mtazamaji, kipindi cha leo tunatokea jijini Arusha. Ungana nasi katika kile tulichokuandalia kutokea hapa jijini Arusha.
Usalama barabarani na uraia.
Mimi naitwa Solomon, au sio? Mimi ndio mkuu wa traffic wa hapa Arusha.
Yeah.
Sasa nilikuwa napita natoka huku, nimeona nisimame niseme na ninyi kujua changamoto zenu ni nini.
Sawa sawa.
Mimi nilikuwa napita natoka zangu huku na kwenda zangu Arusha, au sio? Lakini nilikuwa nisimame ili niulizie, kuna watu wana changamoto zao, wanaweza kanieleza mimi, ambapo hizo changamoto labda ameshindwa kuzitatua, kwamba okay, mimi nikisema utatuzi unaweza kufanyika, au sio? Eh? Yeah. Kuna wengine hapa wanaweza kuwa wanaendesha hizi pikipiki hawana leseni, wakaniambia mzee, hivi mimi nipate leseni ili niendeshe pikipiki yangu kihalali nifanye nini? Mimi si ndio nitamuelewesha, au sio?
Yeah. Yeah.
Leseni sinatoa mimi.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Mimi ndio nataka muelewesha bwana, ili uwe salama, usikimbizane na askari wetu na nini, leseni fanya kadhaa kadhaa kadhaa, au sio?
Yeah.
Eh? Yeah. Mzee, mimi niliandikiwa faini, limetokea moja mbili tatu, nilionewa. Mimi ndio naingilia kati, nasema okay, ili ifanyika kadhaa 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 tufanye, au sio?
Yeah.
Eh? Sasa ndio maana wauliza kabla bisaja kusema changamoto zenu ni nini. Unajua ninyi, labda niwaambie kitu kimoja. Hizi pikipiki hizi, toyo au bodaboda, au sio?
Yeah.
Nyie ni kundi muhimu. Sawa mdogo wangu eh? Nyie ni kundi muhimu mno. Yaani ni kundi muhimu kwa sababu nyie ni tunaweka kwenye kundi la wajasiriamali, au sio?
Yeah.
Ni vijana ambao mmeamua kujiajiri ama kuajiriwa kupitia hizi pikipiki, lakini pia katika kuendesha maisha, au sio? Kwa hiyo maisha yenu yote nyie mnaangalia kwamba mnapata kipato kupitia hizi pikipiki, au sio? Lakini hapo zina changamoto zake, ndizo ambazo sisi tunapita pita kujua kwamba changamoto zake ni nini.
Sawa.
Okay? Kwamba bila ninyi kuna watu wengine maisha hayatakwenda.
Ni kweli.
Zimerahisisha usafiri wa watu hizi pikipiki. Ni usafiri ambao umekubalika kwa watu wa kawaida, au sio? Kuna mahali ambapo nyie mnafika lakini haisi ama sijui gari na nini haifiki, au sio?
Hazifiki ndio. Yeah.
Nyie mnafika, mnasaidia masuala ya kijamii kwa maana ya wagonjwa na kadhalika na kadhalika, lakini ustawi pia wa kiuchumi kwa watu, au sio?
Yeah.
Kwa watu wanaozunguka. Lakini pikipiki ili itembee, si lazima iwekwe mafuta.
Ndio.
Unapokwenda kuweka mafuta pale, ukinunua mafuta, ile mafuta si kuna kodi ya serikali pale ndani, na nyie pia mnasaidia katika kutunisha mfuko wa serikali, au sio?
Yeah. Mfuko wa serikali. Yeah.
Kwa hiyo nyie ni watu muhimu, ni kundi la pekee ambao tunatakiwa tuwachukulie katika umuhimu wa aina yake, au sio?
Yeah.
Lakini mnapokuwa na changamoto, si lazima tuje tuwasikilize changamoto zake ni nini, kwa sababu suala la vijana ambao wanaendesha pikipiki wengi nimeona katika maeneo mengi hawana uelewa.
Ndio.
Sio vijana tu, hata watu wazima ambao wanaendesha pikipiki hawana uelewa namna ya kutumia chombo hiki.
Yeah.
Hiki chombo kinataka nidhamu ya hali ya juu sana katika kukiendesha, kwa sababu chombo hiki ukigonga mtu, ukigonga mbuzi, ukiteleza mwenyewe, chochote unachofanya ni lazima uumie, lazima uumie.
Ni kweli.
Yaani huwezi ukatoka tu hivi hujachubuka, lakini utachubuka kama mwendo utakuwa ni mdogo.
Ni kweli.
Simeona mwenzenu alivyopita hapa eh? Umeona na mwendo uliopita nao hapa, mwendo mkali kabisa, ambao chochote kinaweza katokea. Hicho jambo kikitokea, yeye anakuwa na hali gani eh?
Anakufa. Anapoteza maisha.
Anaweza akapoteza maisha, lakini kama akiwa na mwendo mdogo
Nafuu, atajeruhiwa.
atachubuka tu, sio?
Yeah.
Ndicho ambacho tunasisitiza kwamba unapoendesha pikipiki endesha kwa mwendo wa kistaarabu. Hapa Makuuni si padogo sana hapa, kwani kuna mahali unaweza kuchukua dakika 20 kwenda kufika eh?
Yeah. Ah, padogo.
Dakika 2 tu umefika, dakika 2 umefika. Sasa mwendo mkali wa kutembea hapa, unakimbia huku unakimbia huku, unatoka wapi? Ndicho ambacho tunajaribu kuwasisitiza kwamba bado tunawahitaji sana. Sisi kama serikali tunawahitaji, au sio? Lakini familia sisi zinawahitaji sana eh?
Sana.
Kwa sababu hapa hata katika umri huu, lakini ni baba wa familia eh?
Yeah.
Kuna watu wana wake zao, wana watoto zao, wana nini, wana nini. Kumbuka wewe kuendesha kwako pikipiki moja, kuna watu zaidi ya 10 nyuma wanakuangalia, au sio? Sasa ukiumia alafu kwa hospitali kule kwa muda miezi 6 7, nini kinakuwa kwa familia?
Watapata shida.
Utapata shida, eh? Lakini kwa sababu tu ya uzembe wa kutokufuata sheria, kutokufuata taratibu, kutokufuata kanuni.
Taratibu.
Lakini hiki chombo cha moto pia nimesema kinataka nidhamu. Kuna vijana wananunua pombe humu. Sasa kunywa pombe inapoteza uwezo wako wewe wa kutoa maamuzi. Na hiki chombo cha moto kinataka maamuzi ya haraka. Eh? Sasa ukishakunywa pombe kinapoteza ule uwezo wewe kutoa maamuzi. Sasa ukishapoteza uwezo wa kutoa maamuzi utapata ajali. Wewe unaona lori kama hilo linapita, unaona kama ni sisimizi. Kumbe ni lori hilo.
Ndio.
Eh? Vijana wengi wanapoteza maisha. Vijana wengi wanavunjika, wanapata madhara, lakini wanasababishia madhara watu wengine, umeona? Sasa lengo langu mimi hasa napita pita humu kila nikiwa safarini napita ili kusema na ninyi, hasa vijana. Kosa yangu sasa iko hasa vijana. Jionee huruma mwenyewe kwanza. Mnaendesha pikipiki hizi bila kuvaa kofia ngumu. Nimeona nimepita pita maeneo la Makuyuni hili, wengi toka huko natoka huko, naona vijana wengi wanaendesha pikipiki bila kuvaa kofia ngumu. Bila kuvaa kofia ngumu ni jambo la hatari unapoendesha chombo kama hiki, eh?
Yeah.
Ni hatari. Yaani ukivaa kofia ngumu, ukipata tatizo lolote la kuanguka na pikipiki, linakusaidia wewe 60% ama 70%
Ni kweli.
la kuzuia madhara makubwa kichwani. Eh? Ile kofia inauzwa shilingi ngapi?
15 kurudi chini.
Hivi ukiweka shilingi 1000 moja kila siku kwa siku 15, hata mwezi ufiki, unashindwa kununua kofia ngumu? Eh? Yaani kila siku wewe tuweka shilingi 1000 tu au weka shilingi 500 tu kila siku. Ina maana kwa mwezi mmoja utakuwa umeshanunua kofia ngumu. Ile kofia ngumu sio kwa sababu ya kwangu mimi au kwa sababu ya serikali whatever. Ile kofia ngumu inakusaidia wewe.
Usalama barabarani na uraia.
Na ukivaa kofia ngumu unakuwa umeweka uhai wako katika mazingira mazuri. Kwa sababu kumbukeni, uhai wa kwako wewe, uhai wa kwako wewe hauazimwi. Wala hakuna uhai mwingine unaoacha nyumbani kwamba nikipata ajali hapa mimi nitachukua uhai mwingine nilioacha nyumbani, au sio?
Nyumbani. Yeah.
Yaani uhai wako ni zawadi pekee ambayo Mungu amekupa. Yaani kuna zawadi gani kubwa nyingine mtu amepewa kama uhai?
Hakuna.
Kila mmoja hapa afya ikitikisika, anaona zawadi inataka kuniponyoka hii, amepata malaria, hii zawadi inataka, anakimbilia hospitali, au sio?
Ni kweli.
Amepata mwili umetikisika kidogo, mafua, anakimbilia hospitali. Ili uhai ule usimponyoke, ile zawadi aliyopewa na Mungu isimponyoke. Sasa wewe kwa nini uweke maisha yako rehani kwa vitu ambavyo vinawezekana? Eh? Nunueni kofia ngumu. Sawa ndugu zangu? Nunueni kofia ngumu, mtembee na kofia ngumu. Eh? Hizi changamoto nyingine ambazo zinajitokeza ni za kawaida, lakini uhai wako kwanza, usalama wako kwanza. Eh? Yaani kupitia sisi, yani kila kitu kinawezekana kwa ajili ya kujilinda na madhara yanayoweza kutokana na ajali za pikipiki hizi, sawa? Eh, tunaona ajali za pikipiki zinakuwa nyingi sana. Lakini nyingi ajali ya pikipiki kuja kufuatia chanzo zake ni uzembe. Ajali nyingi za pikipiki, chanzo cha ajali kutokea ni uzembe. Kwa sababu kuna masuala haya yanayosababisha ajali nyingi. Uzembe wa binadamu mwenyewe, yani makosa ya kibinadamu, au sio? Lakini miundo mbinu hii labda na vyombo vibovu vya moto. Lakini 76% mpaka 78% ya ajali zote zinasababishwa na uzembe. Nyie mko kwenye barabara kuu hapa Makuyuni hapa, eh? Hii barabara kuu inapita magari mengi usiku na mchana. Sasa unataka kucross upande huko na upande ule, barabara ile kama unaelekea kule Mto wa Mbu, lazima ucross barabara kubwa, au sio? Ukiwa umelewa, hata mahesabu ya kwamba ile gari iko mbali uko karibu yanakataa, unagongwa hapa. Hazijatokea ajali za hapa Makuyuni?
Zimetokea.
Si kuna ajali zimetokea hapa Makuyuni.
Yeah.
Vijana wamepoteza maisha, lakini wengine ni walemavu wako majumbani mpaka sasa hivi. Sababu ya msingi ni nini? Najua sababu ya msingi ni uzembe, lakini inawezekana wengine labda tu kwa sababu hakuvaa kofia ngumu, ameanguka chini, hata hajachubuka, lakini kichwa kilipiga chini.
Yeah. Chini.
Madhara yake ni makubwa, sawa? Hebu anzeni, jionieni wenyewe. Mtu anayepata shilingi 500 aweke kwenye kibubu, kesho 500 aweke kwenye kibubu, kesho kutwa 500 aweke kwenye kibubu. Kwa siku 10 ni shilingi ngapi?
5,000.
5,000. Kwa siku 20, kwa mwezi hujanunua kofia ngumu ambayo inakusaidia wewe mwenyewe.
10,000. 15,000. Ninunua. Kweli.
Sasa hilo jambo linatushinda jamani? Eh?
Haitushindi.
Linatushinda hilo. Ni kuweka nia tu, au sio? Lakini kuweka nia kama unajionea huruma mwenyewe.
Mimi huwa najisikia vibaya sana naposikia kijana amepata ajali, ameumia na pikipiki. Najisikia vibaya sana. Sio lengo hilo. Kazi yetu sisi ni usalama wenu nyie na mali zenu, au sio?
Usalama barabarani na uraia.
Lakini pia ninatamani mchukie uhalifu wa barabarani na uhalifu wa kijinai. Vijana wengi wanatumia hizi pikipiki kufanya mambo ya kihalifu na nini na nini. Sina hakika hapa Makuyuni, lakini vijana wengi wanatumia pikipiki hizi kufanya uhalifu, wedha ya kusafirisha mamilungi, wedha ya kusafirisha wahamiaji haramu, ama hiki na hiki na hiki. Sio jambo jema sana. Usalama wa nchi ni wa kwetu sisi sote, yaani sio wa jeshi la polisi peke yake. Hata nyie pia mna jukumu la kuangalia usalama wa nchi. Mchukie sana vitendo vya kihalifu, kwa sababu mhalifu anapofanya vitendo vya kihalifu, akikosa sehemu ya kufanya uhalifu atakugeukia wewe.
Kweli.
Hamjasikia wizi wa pikipiki?
Tumesikia sana.
Hamjasikia wizi wa pikipiki?
Yeah.
Upo sana eh?
Yeah.
Hao wezi wa pikipiki kwani si binadamu wa kawaida?
Ni kweli.
Sasa wezi wa pikipiki wako ndani ya jamii yetu.
Ni kweli.
Anaweza akaja hapa, anajifanya yuko Makuyuni hapa, anatembea tembea kuna huko na kumbe target yake ni kuiba pikipiki.
Pikipiki.
Lakini haibi pikipiki tu, wakati mwingine wanawaletea madhara wale waendesha pikipiki, hata kuwapotezea maisha.
Ni kweli.
Hiyo si mnasikia?
Yametokea hata kwetu.
Yametokea hapa Makuyuni.
Yeah.
Yeah. Sasa masuala haya ni ya msingi kwamba at least msiwe kila mtu kivyake. Mtu mnapomwona kwamba ni mgeni huyu, utaratibu si upo? Ziko mamlaka za serikali za mji mdogo huu wa Makuyuni, mwenyekiti wa serikali za mitaa, au sio? Wako waheshimiwa madiwani wapo, wako wajumbe wa nyumba kumi, kipo kituo cha polisi. Toeni taarifa kwamba kuna mtu mgeni hapa tumemuona sisi. Inawezekana kana randaranda hapa kwa nia kufanya uhalifu, ili sisi tuweze kumfikia na tumhoji kwamba wewe hapo unafanya nini? Nikiwa na maana kwamba usalama wetu sisi huko miongoni mwa sisi wenyewe kama jamii, sawa jamani?
Yeah.
Lakini kikubwa anachosisitiza ili kuepusha matukio haya ya vijana kupata madhara, tuchukie sana uhalifu, whether uhalifu wa barabarani wa kuvunja sheria ama uhalifu wa kijinai. Umeelewa vizuri eh? Kwa sababu sasa hivi target kubwa ni pikipiki. Watu kufanya uhalifu ni pikipiki, kwenda kufanya hiki huku ni pikipiki, au sio? Lakini pia wakikosa huko kufanya uhalifu wao wanawafuata, wanageukia nyinyi wenyewe.
Umu.
Nyinyi wenyewe wanageukia. Umeelewa vizuri eh? Haya, mwenye changamoto yoyote?
Shukuru pia kwa ajili ya maelezo hayo. Ni kweli kwamba ulisema changamoto. Changamoto yapo kati ya polisi na waendesha pikipiki. Lakini si polisi wana shida, wenye shida ni sisi wenye pikipiki. Kwa sababu hatuzingatii taratibu. Hatuna helmet, labda saa nyingine bahati mbaya hujalipia
LATRA
SMATRA, au huna kofia hujalipia, au kwa bahati mbaya una plate number au imekuwa. Yaani shida ambazo wasababishaji ni sisi. Sasa kati ya yote ulioelezea, umesema kwamba ni afadhali mtu uheshimu maisha yako wewe mwenyewe kwanza, lakini pia uzingatie kwa sababu ni kitu cha moto. Kwa kweli polisi hawana shida. Kama kutakuwa na tatizo kati ya waendesha pikipiki sisi na polisi, ni kwa sababu sisi tunatenda yale makosa ambayo wao hawahitaji yawepo, lakini hawana, na sheria inakataza.
Na sheria inakataza.
Kwa hiyo hawana shida. Lakini swala la pili ni kuhusiana na uhalifu. Mimi nashukuru Mungu, nina umri au wote ni watoto, lakini hawana tabia ya kufanya uhalifu kwa kutumia pikipiki. Ni wachungu pale wanavyowaona watu kutoka mbali wanakuja kufanya uhalifu. Sisi pikipiki zetu zimeisha, wanatuibia, lakini hatuibi za watu. Kwa hiyo kuna amani, yani kuwa na nia njema sana watu wa Makuyuni, hawana tatizo katika hili.
Okay.
Lakini pia kwa bahati mbaya sasa au bahati nzuri, ili swala labda ubebaji au kubeba wahalifu hawataki hawa, hawataki. Wana umoja mzuri sana. Lakini mwisho, mheshimiwa, si wote wenye leseni. Tuzungumze tu ukweli kwa sababu hakuna anayekamatwa. Lakini si kweli wenye leseni. Lakini sasa hivi taratibu, sasa ulisema hebu tuulize kwamba taratibu za kupata zile leseni, kwa sababu wote waliosimama wana pikipiki si za kwao. Mimi naweza nikawa na mbili, huyo akawa na nyingine, basi kampa yule kwa mkataba, lakini si ana leseni. Kwa hiyo inatokea kwamba changamoto kati ya mwenye pikipiki anayeendesha na polisi. Sasa ni vema tukajua pia kwamba njia rahisi, utaratibu katokea kwamba nini kifanyike angalau yale yaliyokwisha fanyika ya nyuma kutokuwa na leseni na nini, ili waweze kupata unafuu wakakate leseni, kwa sababu hayo ndio maisha yao. Hawana magari, hawana kilimo. Utaona sasa hivi katika kata nzima au wilaya nzima au nchi nzima, tembo wanatumalizia watu, wamemaliza na mazao. Kwa hiyo vijana sio hawalimi, wako kwenye pikipiki kutafuta riziki. Kwa hiyo si vibaya pia ukawapa pia na hilo wakalielewa ili basi Kwa wale ambao hawana leseni kwa muda mfupi ujao wakaja wakazichukua kuliko kuendelea kuwa tofauti na polisi.
Sawa sawa. Umesema vizuri sana. Na hiyo ni moja kati ya changamoto kubwa. Unajua unapoendesha chombo cha moto bila leseni ndio hii sasa mnakuwa ni kukimbizana kimbizana, unaona?
Ndio.
Unaona hapa nilipokuwa nawaita watu wanakuwa wanakimbia kimbia eh?
Wanaogopa kukamatwa.
Lakini najua wanaogopa kukamatwa kwa sababu hawana leseni.
Yeah.
Utaratibu kwamba chombo chochote cha moto, anaendesha chombo cha moto lazima awe na leseni. Na hii inakuweka salama wewe pale ambapo unaweza kupata ajali, lakini pia ukalipwa na fidia kupitia bima, au sio? Lakini na chombo chako pia inaweza ikatokea kikaibiwa. Lakini kama huna leseni ina maana utakuwa umepoteza haki zako zote. Kwa ni jambo la msingi kuwa na leseni. Lakini leseni jinsi ambavyo ilivyo sasa hivi haikusaidii kwenye kuendesha tu chombo cha moto, lakini inakusaidia pia kama kitambulisho.
Yeah.
Kuna mtu mwingine anaweza kuwa hajapata kitambulisho cha taifa hiki kwa sababu labda kwa sababu ya changamoto moja ama mbili, lakini akiwa na leseni taarifa zako zote zipo kwenye leseni pale.
Sasa zipo.
Kwa wakati mwingine unaitumia kama kitambulisho, kwa sababu mtu atakwambia ukienda mahali atakwambia tuletee kitambulisho cha taifa.
Kama kitambulisho.
Kama una kitambulisho cha taifa, kama una driving license tuletee, kama una driving license tuletee kadi ya benki. Vitu vyote hivyo vina taarifa zenu zote, sawa? Kwa hiyo kitambulisho kile leseni utatumia kama kitambulisho, lakini upande wa pili tena utatumia kama leseni ya kuendeshea. Sasa niseme kitu kimoja, hilo la kwako ni mimi nimelisikia, kwa sababu hatutoe leseni tu kama njugu, au sio? Ni lazima tuwafundishe kwanza miiko. Hatui kama njugu, lazima tuwafundishe kwanza miiko, sheria na taratibu, ili tuwatengeneze kwamba hata tukiwa pale leseni kuna vitu ambavyo mnakuwa mnavijua kwamba hiki tunatakiwa tufanye na hiki hatutakiwi kukifanya, sawa eh?
Sawa sawa. Kufanya.
Nitatuma mimi vijana, kazi ya kwenu nyinyi ni moja, andaeni mahali.
Sawa sawa. Yeah.
Mimi niko tayari hata pale kituo cha polisi chini ya mti pale, hata mimi mwenyewe naweza nikaja.
Sawa sawa.
Nacho mimi concern yangu kuja kuhakikisha kwamba vijana hawa wanafundishwa, wanazijua taratibu. Wakizijua taratibu itapunguza kiwango cha ajali, unaona eh? Na ikipunguza kiwango cha ajali, madhara kwa vijana yatapungua, na madhara kijana yakipungua, ustawi wa watu kiuchumi na kijamii unaongezeka, sawa? Mimi nitatuma vijana walimu wa vehicle inspector watakuja pale kupitia viongozi wenu wa umoja huo, mkawasiliana na uongozi wa trafiki wa pale, sawa eh? Mkaniambia kwamba siku fulani tuko tayari, mimi nitakuja.
Sawa sawa.
Kama si mimi nitatuma wasaidizi wangu, watakuja kuwafundisha hapo.
Sawa sawa.
Nitaangalia mimi jinsi watu wameiva kwa kiwango gani, nikiwafundisha wiki, nikiwafundisha wiki mbili, hata tukatenga nusu saa, tukatenga nusu saa ama saa moja kwa kadiri ambavyo tutakubaliana, tukatenga saa moja.
Sawa sawa.
Nyinyi wenyewe mtaniambia bana saa fulani, kwa sababu najua wakati wote nyinyi mnakimbizana na kutafuta riziki eh?
Ni kweli. Yeah.
Sasa tunaangalia muda ambao hamkimbizani sana, kama tutenge saa nzima kwa kila siku moja, tunajadili, tunawafundisha ili kuwajengea uwezo sasa.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Alafu sasa tukishaona kabisa kwamba sasa kwa wiki moja hii ama wiki hizi mbili hawa wako vizuri, nitaandaa utaratibu wenyewe kupatiwa leseni.
Sawa sawa.
Umeelewa vizuri eh?
Yeah.
Nitaandaa utaratibu wa kuwapatia leseni. Nitawaeleza kwamba leseni hiyo unatakiwa ukalipie, sio utoe fedha, ukalipie TRA. Wewe mwenyewe unakwenda na fedha yako.
TRA. Yeah.
Shilingi 10,000 unalipia pale, na fedha nyingine ya test fees unalipia pale shilingi 13,000. Alafu unavuta muda, unaweka viela kwenye kibubu, alafu unakwenda kulipia leseni yako kwa shilingi elfu ngapi? 70,000 sasa hivi imepanda. 70,000 hiyo unakuja kulipia tena baada ya miaka 5.
5. Sawa sawa.
Umeelewa eh?
Yeah.
Yaani 70,000 hiyo kisha lipia, unakuja kulipia tena baada ya miaka 5.
5.
Itatushinda jamani?
Haitushindi.
Andaeni utaratibu kupitia viongozi wenu.
Usalama barabarani na uraia.
Na hapa nihimize suala zima la elimu kwa raia, na niwashukuru kwamba nakuwa naona vipindi vyenu vya UBU, usalama nini kwa raia, usalama wa barabarani na usalama wa raia. Nishukuru sana kwa vipindi vile, elimu inatoka, lakini naomba muongeze jitihada ili wananchi zaidi wawasikie na wawaelewe ili kupunguza haya.
Usalama barabarani na uraia.
Lengo letu moja ni kuhakikisha kwamba vijana hawa wanapofanya shughuli zao wasipate zita fulani za ajali na kadhalika na kadhalika, sawa?
Ni kweli kabisa.
Mmenielewa eh? Tumeelewana jamani?
Ndio.
Walionielewa wanyoshe mikono. Walionielewa. Wewe hujanielewa mzee?
Nakuelewa.
Mbona hujanyosha mkono bwana? Walionielewa wanyoshe mikono. Haya. Sawa sawa.
Au inachotakiwa kingine inachotakiwa Hata mimi najaribu kuwashauri sana vijana wa pikipiki.
Tuko pamoja. Labda mzee.
Hawana chama, hana uongozi ndani ya uendeshaji wao wa pikipiki hapa, ambapo wakipata shida yoyote hawana kiongozi ya kuweza kuwashughulikia, au mwenzao amekamatwa au amepata ajali, inakuwa hawana chama. Wawe na chama. Alafu vile vile kingine kinachotakiwa sio mwendesha pikipiki yoyote peke yake, mwendesha gari, mwendesha trekta, leseni ni muhimu na ndio sheria, na ndio sheria ya nchi na sheria popote duniani pale ya uendeshaji wa chombo cha moto. Wenye pikipiki, wenye trekta, ambao yote ni dereva, aende asomeshwe apate mafunzo, kwa sababu leseni kama alivyosema ofisa kwamba leseni sio kama njugu, upate ile elimu, ujue sheria, ile sheria itakulinda. Unapopata ajali huna kosa, kumbe yule aliyokusababisha kosa anakosa, lakini kwa sababu huna leseni huwezi kupata ile haki, haki inapotea.
Unapoteza haki yako.
Kwa hivyo muhimu sana muwe na chama chenu na muzingatie elimu, kwa sababu nishaona ni mara pili sana wanakuja hawa. Kuna siku nyingine amekuja hapa mkapiga piga chenga, kuna wachache walipata leseni, kuna mmoja makundi peke yake nimeona na alipata leseni kwa muda mfupi, na ni mwendesha pikipiki mwenzenu hapa. Kwa muda mfupi alienda Mtwambwa akapata nusu saa kwenda saa moja kusoma na kurudi, lakini alipata leseni. Kwa hivyo leseni ni kitu muhimu na sio kitu inaanza leo, inakulinda, unapata haki yako kuliko baadaye uje ukose haki. Umegonga au umegongwa, kumbe ulikuwa na haki, lakini kwa sababu ya uoga unabidi ukimbie, hujapoteza haki yako pale, ukajitibu, au sengine umekufa unazikwa, haki yako imepotea, inakuwa sio nzuri. Tujaribu kufuata sheria na sheria itatulinda. Hiyo nilikuwa naongeza kidogo.
Jamani, mmemsikia mzee anachozungumza eh? Anachozungumza ndicho ambacho kinatakiwa kifanyike. Naona mzee nadhani mzee ni dereva wa siku nyingi. Ni kweli.
Siku nyingi sana mimi nimeanza 74 mpaka leo sijawahi kuingia jela siku moja.
Eh? Umeanza kuendesha gari 74.
74 mpaka leo.
Unaona eh? Yaani anajua zile utaratibu.
Wanafahamu wao wenyewe.
Kwa anachowashauri ni kitu kizuri sana. Kwamba kama hamna umoja, wekeni umoja, mwe kitu hiki kimoja. Umoja ni nguvu, unajua eh? Umoja ni nguvu. Kwa sababu mkiweka umoja, hata kama mtachagua tu viongozi wa muda, wale viongozi kuja kwangu sisi au kuja polisi ama kwenye mamlaka yoyote kuhusiana na haki zenu ni rahisi zaidi. Umeelewa eh? Yaani ninyi kuwa na umoja ni rahisi zaidi kuingia kwenye taasisi yoyote ya kiserikali kwa umoja wenu kupitia viongozi wenu.
Usalama barabarani na uraia.
Kutokuwa na leseni, kuendesha mwendo kasi, kuendesha ukiwa umelewa, kukatisha barabara bila kuwa mwangalifu, kucheza na pikipiki katikati ya barabara, makusudi makusudi, tutayaacha makusudi.
Usalama barabarani na uraia. Kama masiara, ila ni janga la taifa zima. Tumeshuhudia tukipoteza ndugu zetu kila kukicha kwa ajali za barabarani, kwa uzembe wa madereva fulani, kwa kutokutii sheria za barabarani na kutoheshimu watumiaji wengine wa barabara. Wajane wagane, yatima vile, waliopoteza ndoto zao za kila siku wapo, waliopoteza ndoto zao za kila siku wapo. Madereva, madereva, madereva wa Tanzania mwatumaliza. Ni jukumu letu sote, mimi nawe, ni jukumu lenu nyote, wewe naye, mimi na wewe, wewe naye, tutokomeze ajali barabarani, tutokomeze ajali barabarani mama oh. Mwendo kasi, changamoto, tatizo na ulevi ndiyo chanzo cha ajali. Swala hili swala trafiki pekee, hata wewe linakuhusu pia.
Dereva, heshimuni sheria za barabarani, michoro na alama zilizowekwa ili kutokomeza ajali Tanzania.
Naam, mtazamaji, hadi hapa tumefika mwisho kipindi chetu cha UBU kwa siku ya leo, tukitokea jijini Arusha. Shukrani kwa kuwa nasi na kutakia wasaa mwema.
UBU, usalama barabarani na uraia.
UBU, kipindi cha usalama barabarani na uraia. UBU kina elimisha juu ya matumizi sahihi.